Sehemu ya 11 ya sheria za dhuluma za kingono. Naam, kaunti ya Nakuru imekuwa ya tatu nchini kuzindua maabara ya afya ya umma hasa inayoshughulikia vyakula baada ya Nairobi na Kisumu kufanya hivyo. Akihutubu kwa niaba ya Gavana Susan Kihika, naibu gavana wa kaunti ya Nakuru David Kones anasema maabara hiyo itasaidia pakubwa katika ukaguzi wa usalama wa vyakula, maziwa na maji yanayouzwa katika kaunti hiyo. Kihika anasema kwamba maabara hiyo itasaidia pia kuboresha viwango vya bidhaa za vyakula, vile vile kuwapa imani wakazi wanaonunua vyakula kupitia vya kupakiwa katika kaunti hiyo.
Food safety is a fundamental component of public health, and the government recognizes the urgent need to address foodborne risks that can have severe health and economic consequences. This laboratory's main objectives are to monitor and guarantee food safety, detect food unfit for human consumption, and ensure that the food consumed by residents is nutritious and properly labeled. This laboratory will greatly complement the county government's efforts in protecting public health and enhancing consumer confidence in the food they consume. The laboratory is equipped with milk lactose testing equipment to detect alteration and measure butterfat content, ensuring the integrity and nutritional value of milk products available to consumers.
Na kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya uhalifu na kuwasajili wanabodaboda kwa